Likomile ni mwanachama wa Yanga kutokea tawi la Igawilo. Mimi ni mhamasishaji wa Yanga mkoa. Nasema hivi, tarehe 25 Ken Gold amefungwa sana, lakini hajawahi kufungwa kwa kishindo. Tarehe 25 anafungwa kifungo cha kishindo. Tunasemaje? Tarehe 25 Ken Gold anafungwa kifungo cha kishindo. Amefungwa sana, lakini hajawahi kufungwa kwa kishindo. Yanga inakuja kumpa kipigo cha kishindo. Yaani Mzize imo, Dube imo, Chama imo, alafu akizunguka zunguka anakutana na Musonda imo. Yaani ametoka ule utaratibu wetu ule uliouanzisha wa kimataifa wa sita. Yaani unaweka mkono mmoja pap, alafu unakuja kuleta na kidole cha shahadu kimoja. Yaani ngoma inakuwa imetimia sita. Yaani hatuna shida. Mtoto kautaka, mtoto ataupata. Yaani mtoto kautaka, mtoto ataupata. Hatukumleta ligi kuu aje jipanga. Arudi akaangalia Champions League. Aache wenye ligi kuu yao waendelee kufanya. Tuna hasira. Tunasema hivi, anataka aanze na Yanga kwa kufungwa kwa kishindo, sio kuifunga Yanga, kwa kufungwa kwa kishindo. Kibogoyo atafuni bisi, ndugu yangu. Nasema hivi, narudia tena kauli. Kibogoyo atafuni bisi. Ken Gold ni kibogoyo. Kama ingekuwa ni mtoto, ni mtoto aliyobemendwa. Ana meno, anaongea lakini hatembei.
Vyema. Ni vita vita Mola. Uvita vyetu sisi hawezi kibogoyo yote hawezi kutushinda sisi yote. Mimi natarajia bao 5. Kama sisi hapa, sisi kama wana Yanga tu, sisi hapa wana Yanga. Tunaenda kuitangaza hilo. Yaani kweli tutajitahidi tufanye vyema sisi hapa kwamba tumlinde. Good. Sababu zetu tupokee timu yetu ya Yanga. Ndio. Jina anaitwa Mikaeli Ambili kile saa 8.
Castella, mratibu wa mkoa wa Mbeya. Ukweli nimeshukuru sana kwa mapokezi ya leo. Timu tumepokea vizuri, imefika salama na mpaka saizi iko hapa Tujimbe, ina maana imeshaingia sehemu salama. Mwitikio ni mkubwa kama unavyosema wa wanachama kuja, lakini kiu yetu kubwa sisi ni pointi 3. Kiu yetu ni pointi 3 na kesho mashine ya kadi inaingia. Kwa hiyo kiu yetu kubwa inatakiwa watu wengi wajitokeze, wanachama wote wa mkoa wa Mbeya wajitokeze kwa ajili ya kuja kukata kadi. Kwa hiyo nafikiri hakuna kikubwa zaidi ya ushindi. Kupata ushindi ndio kitu kikubwa tunachokihitaji. Timu mimi napenda kuwashukuru sana mashabiki wa Mbeya kwa sababu wameniheshimisha kwanza kama mratibu wao.
Habari wamejitokeza neno
Wametoka kwa wingi, wamekuja na ngoma zao, tumecheza, tumepokea timu mpaka saizi watu wameanza kurudi, Watukuyu warudi Tukuyu, wa wapi wanarudi wapi. Kwa hiyo kifupi niwashukuru sana wana Yanga mkoa wa Mbeya, na Yanga tunaitaka Mbeya iwe kama hivi. Neno natakiwa Yanga vitendo. Wamefanya kitu kikubwa sana, ukweli nimefurahi sana. Sasa naomba tu tushikamane kwa ajili ya kutafuta hizo pointi 3. Unajua huu ni mpira. Ukitaka uzalendo basi huko Mbeya, huko kwenye Ken Gold kuna Wachaga, sio kuna watu wa Mwanza, kuna watu wa mpira. Unajua mtu kwa unashangilia timu yako unayotokea moyoni, yani ni sawa, yani kama vile hata dini watu wanabadilisha. Lakini wengine katika mpira huwezi. Mimi leo niambie niende Simba nikavae sanda, siwezi. Hata ufanyeje, hata unipe milioni 20.
Kwa nini mfano Simba?
Si ndio watu wetu bwana. Kwa nafikiri mpira wa Tanzania, hata ukienda Madrid kuna Real Madrid na wenzie. Ukienda Uingereza na kuna Manchester na wenzie. Na hapa kwetu kuna Yanga na Simba. Siwezi kuwazuia wana Yanga mkoa wa Mbeya kusema wasisupport Ken Gold. Ila tukifikia habari ya Yanga ni Yanga kwanza. Akija mnyama hapa tunaweza tukawasaidia hata kuwabeba tuwapeleke uwanjani. Unaona bwana, lakini kwenye Yanga ni Yanga, ila aje Simba kwetu tutawasaidia tena kwa kuwapigia na vigoma kabisa.